Samahani, sorry. Habarini za mchana, mmeshindaje au mnaendeleaje? Nipende kusema asante sana kwa ujio wenu au utii wenu. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Au nimekosea? Sijakosea. Haya, samahani kama nimekosea pia, ila lengo la kuwakusanyisha mahali hapa mtajua baada ya muda mfupi tu. Kwa hiyo nakuomba wewe ambaye unazunguka zunguka bado, wewe ambaye unashangaa shangaa, naomba utulie tu mahali hapa. Baada ya muda mfupi, baada ya muda kadhaa utaelewa ni kitu gani ambacho kimetuleta hapa. Bwana asifiwe. Salamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Mwana kondoo ameshinda. Hamjui hiyo? Sawa sawa.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Salamu alaikum. Nawapenda jamani. Amina. Mimi naitwa Raheli Simon Stanislausi, ni mwanafunzi niko pale CBE, nasomea masomo ya biashara, lakini namshukuru Mungu mwaka huu nitamaliza. Lakini niwatie moyo wanafunzi, msome kwa bidii, mtafika kule ambako mnapatamani kufika. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Ila napenda kuachia mstari mmoja katika Biblia, Mhubiri sura ya 12 na ule mstari wa kwanza, Biblia inasema, mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zile zilizo mbaya, utakaposema hauna raha katika hili. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mungu awabariki.
Haleluya! Habari ya leo, nawapenda. Kwa majina yangu ninaitwa Paskazia, natokea pale chuo cha CBE. Nimeokoka, nampenda Yesu. Wangapi wanapenda kuingia katika ufalme wa mbinguni? Kwa hiyo kama unahitaji kuingia kwenye ufalme wa mbinguni, unahitaji usikilize kile kilichopo leo. Haleluya!
Habari, ngoja na mimi nijitambulishe. Kwa majina yangu naitwa Elia Peter, ni mwanafunzi wa chuo cha CBE pale, ni mwanafunzi wa shahada ya kwanza au degree mwaka wa kwanza, nasoma fani ya usimamizi au uendeshaji wa biashara. Kwa hiyo kwa muda huu basi, moja kwa moja nadhani wenzangu wote wamejitambulisha, mmoja atakuja kujitambulisha akija kusimama. Kwa hiyo kwa muda huu basi, naomba nimkaribishe ambaye amekuja kutufundisha. Sawa, hatuchagui dini yoyote. Ukiwa Muislamu sikiliza, ukiwa Mkristo sikiliza, sawa, ukiwa mpagani sikiliza. Tunaelewana eh? Hatujaja kutangaza dini fulani hapa, hapana. Mafundisho ni ya kila mmoja, wewe Muislamu yoyote yule, naomba tuwe makini kusikiliza, sawa. Lakini pia na nyewe huko pembeni ambao mnapiga piga story huko, naomba utulivu. Yaani wavulana siku zote waga ni gaidi gaidi kweli. Naomba mtulie jamani, sawa. Naomba utulivu huko nyewe wavulana ambao mnapiga kelele, naomba mtulie. Tunaelewana hapo kwenye au kamti hapo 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 hapo. We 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 we, sawa, nadhani atasikia tu. Basi kwa muda huu naomba nimkaribishe.